A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na durus katika kitabu chetu Fiqhi Alfiqhul Muyassar fi Dawi alkitabi was Sunna, ikiwa tupo katika kitabu Nikah wa Talaq, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiq katika kuendelea na darsa hizi na kuzifahamu biidhnillah tabaraka wa taala. Na tuko mwishoni mwishoni mwa kukiaga kitabu chetu hiki insha Allah. Allah atupe ufahamu na kuzingatia ili tukanufaishe umma huko tunapotoka na vitabu vinavyokuja insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi na wenyewe tuvimalize kwa wakati. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabu nikah wa talaq, kitabu kinachoelezea nikah, ndoa na talak. Wayashtamilu, na kitabu hichi kinakusanya ala ahda ashara baba, juu ya milango 11 tutakayosoma. Babu al-awwal, mlango wa kwanza katika hiyo 11, Sheikh anasema itaelezea fi nikah, katika swala zima la ndoa. Wafihi, na ndani ya ndoa masailu, kuna masomo mbalimbali. Almas'alatu alula, Sheikh anasema masala ya mwanzo katika ndoa, kwanza tutasoma taarifu nikahi, taarifa ya ndoa, maelezo yanayohusika na ndoa. Wafihi wa adillatu mashru'iyatihi, na zile dalili ya kuwa jambo hilo ni mashru'i, ya kuwa kwake ni sheria. Sawa, ni sheria kulifanya. Sawa, kuwa kwake lafaa kufanyika. Sawa, dalili za kufanyika kwake kwamba ili jambo sheria imeliruhusu. Taarifu nikahi, tunapoelezea taarifa ya ndoa, annikahu lughatan, ndoa kilugha kuna maana kubwa sana wanazuoni wanapoleta taarifu ya lugha na kiistilahi ya kisheria.
Ni kutaka kuyajua maneno kiasili katika lugha yake asili, lugha ya Kiarabu, neno hili linatumika vipi, na pale ndio tunapata msingi wa kufahamu kile kitu. Shekha anasema ukisikia nikahu lughatan adhammu ni uchanganyaji. Adhammu ni kuchanganya. Ni nini? Ukisikia nikahu lughatan maana yake nini? Adhammu ni kuchanganya, jambo la kwanza. Lakini hiyo hiyo nikahu ina maana aljamu, kukusanya. Ndio hapo akasema waljamu, na kukusanya. Sawa? Na hilo hilo neno nikah lina maana tadakhulu, kuingiliana. Hili likaingiliana na lile na lile likaingiliana na hili. Haya maneno, ufafanuzi wa neno hili nikah katika hizi haya maneno matatu tumesema nikahu ina maana ya dhammu, nikah ina maana aljamu, an-nikah ina maana at-tadakhulu. Zote zina maana katika matumizi ya ndoa, na unatakiwa muoaji ufahamu kwamba hizi maana tatu za kilugha zinakuhusu wewe muoaji. Kwanza ufahamu adhammu, an-nikahu bimaana adhammu, kufanyeje? Kuchanganya, uchanganyaji. Adhammu ni kuchanganya, ina maana tayari wewe umeshachanganya koo ile na koo ile, mmeshazichanganya pamoja, zilikuwa mbalimbali hazijuani, lakini kupitia nyinyi wawili mmesababisha koo ile na koo ile zichanganyikane. Lakini sio hivyo tu, waljamu, nyie ndio mmezikusanya pamoja. Lakini sio hivyo tu, atadakhulu, kumepatikana mwingiliano, familia ile na familia hii zimekuwa zina mawasiliano. Kwa hiyo unapohakikisha, yani unapoona umeingia katika mahusiano ya ndoa, ujue baki na ile familia mnayoipata wewe na mkeo, mfanye kazi kubwa ya kuziunganisha hizi familia. Maajabu na hatari iliyopo, kuna watu wako katika ndoa lakini hizi familia mbili hazisemeshani, ya upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Mawasiliano yamekufa, na huenda walioyavunja mawasiliano ni hawa hawa watu wawili hawa, sawa, waliooana hawa tayari wamesababisha kuvuruga, na asilimia kubwa ni hivyo, sawa. Sasa wanatakiwa wafahamu wanandoa kwamba wenyewe ndio sababu ya kuwakusanya watu na wasiwe ndio sababu ya kuwavuruga watu katika hizi familia mbili. Ima inaweza kuwa mvurugiko huo uko kwa mwanamke au mvurugo huo ukaletwa na mwanaume. Hizi familia mbili zikawa hazina mawasiliano, wakabakia ni wao wawili tu, mke na mume ndio wamebakia na ile, lakini hizi familia mbili hizi hazina maingiliano. Sasa nikahu ni kukusanya umma, na hapa ndio yale maslahi ya umoja. Utaona Mwenyezi Mungu kafanya vitu vingi sana vya maslahi ya kwamba umoja ni kitu bora. Tizama watu wawili wanasababisha kukusanya umma, kwamba aljamaatu rahma, umoja ni rahma. Sasa utaona ndoa ni sehemu ya kuwakusanya watu. Utaona ndoa ni sehemu ya kuvunja ule ukabila, ule kujisikia, kujiona. Yaani familia mbili zina tayari zimeshaungana, zimejuana, na wallahi wapo watu wa kheri wanaishi katika familia vizuri na mawasiliano ni mazuri ya pande zote mbili. Tizama Uislamu ulivyothamini maslahi ya umoja, yani maslahi ya Umoja unaounganishwa na watu wawili. Mpaka ikitokea ndoa hawa watu wawili umetokea mpasuko, kama kuna ishara za kutaka kuvurugana mle ndani, sawa, sheria ikasema fabathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwafiqillahu bainahuma. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechokifanya hapa ni kwamba tafuta jamaa katika mke, katika mme, tafuta jamaa katika mke, familia, bado wakae pamoja kwa suluhisha nyinyi. Sasa ikiwa nyinyi ndio mlishavuruga upande wa ukoo kwa mwanamke na upande wa, imetokea mvurugano, sawa, hivi nyinyi mnafikiria ni nani atakuja kusuluhisha ndoa yenu? Ndio pale utakuta familia hii itajitenga kuhusu swala lelo la ndoa na familia hii itajitenga kuhusu swala lelo la ndoa, kwa sababu nyinyi mmeshavuruga. Na sheria imetakaje? Fabathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha yurida islaha. Kumbe hawa wanandoa, mmoja katika mambo ya msingi sana, wanatakiwa watizame maslahi ya pande hizi mbili, ili pakitokea baina yao, kwa sababu ni wanadamu, mvurugano wa aina yoyote, hizi familia mbili zisiwatenge, zikasema tunawaachia na ndoa yao babue. Sasa hatutaki kujiingiza kwenye hiyo ndoa. Wapo, zipo familia zilishajitenga nao watu, sasa ima kwa sababu ya mwanamke, ima kwa sababu ya mwanaume. Lakini tunataka tuseme kwamba ndoa tunavyoisoma leo, upande tu wa lugha, unataka kutuambia nyinyi mwe ni chachu ya kuendeleza mkusanyiko huo mlioukusanya kwa maingiliano yaliyo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye Qur'an, tukichukua neno hili an-nikahu bimaana adhammu, ya ni kukusanya, sawa, ni kuchanganya. Tumesema adhammu maana ni kuchanganya, sawa. Tukasema hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insan min nutfatin amshajin nabtalihi. Tutaona hata ule mfumo wa kupatikana wewe mmoja ulipatikana kwa mfumo wa kuchanganya. Adhammu, annikahu bimaana adhammu, kwa mfumo wa kuchanganya, mbegu mbili zilichanganyika. Yakhruju min baini sulbi wa taraib. Hata wewe umepatikana kwa njia ya kuchangia. Kuna mchango wa baina ya maji ya baba na maji ya mama. Mchango huu yalichanganyika, yalivyochanganyika ukatoka wewe. Hata wewe umekuja kwa njia ya kuchangiwa, umechangwa wewe. Una sehemu katika baba na una sehemu katika mama. Na siri ya ule mfanano wa kufanana ima kwa baba au na mfanano ima kwa mama ni mmoja maji yake kuwa ni mengi kushinda utafanana na baba au utafanana na nani? Na mama, kutokana na mchanganyo ule ya wapi yalikuwa imezidia imeakisi. Sawa. Kwa hiyo maslahi mapana kwanza tunapata katika annikahu, neno hili kwamba adhamu ni kuchanganya, waljamu na kukusanya. Ina maana nyinyi mmetukusanya leo hapa, endeleeni kutukusanya, msije mkatugawa. Mmeshakusanya hizi koo mbili, msiwi chachu kuja kutuvuruga tena. Sawa. Wa atadakhul, kuingiliana koo hii na koo ile. Ukiachana na tafsiri ile ya kuingiliana kimwili, sawa. Kwanza maslahi ya kijamii, Uislamu unaangalia umoja, namna gani ya kukusanya umma, na ni hatari sana watu kufarikisha umma. Yuqalu, wanasema, husemwa kwamba neno hili nikah, neno hili nikahu, kwamba maakhudhun, imechukuliwa min Tanakahatil ashjaru, kutokana na kuoana miti. Tanakahatul ashjar ni ndio ile kuchanganyikana miti, miti kuchanganyikana. Ukienda katika misitu mikubwa utaona tawi hili limeingiliana huku na hili limelala kwenye lile, yani matawi yameingiliana. Ule kushikana kwa matawi na hili limeshika lile, ndio Waislamu wanatakiwa waishi vile, sawa. Na wanandoa wahakikishe wao wawili iwe ni sababu ya hizi familia kushikana. Sasa kama vile Mola alivyosema kwenye Qur'an, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanu marsus, kuwa kitu kimoja, mstari mmoja, kama jengo madhubuti, tafali kwa tafali, mkono kwa mkono. Tanakahatil ashjaru, tanakahati ashjaru, miti imeoana, miti imeingiliana. Anasema, anatafsiri shekhe hapa, anasema idhan dhamma ba'daha ila ba'dhi. Hem, semeni hapo nisikie. Naam, ni pale miti inapokuwa imechanganyikana baadhi yake kwa mingine, imechanganyikana yale matawi baadhi yake kwa mengine, imelaliana baadhi yake kwa mengine. Umoja na ushirikiano na kuziweka pamoja familia. Kwa hiyo maslahi ya ndoa ni mapana sana katika kuwaweka watu pamoja, zile koo kuingiliana na kushirikiana na kusaidiana, si kama hizi ndoa zetu za sasa zimezokuwa na maajabu. Hawa hawa wanandoa ndio wanakuja kuvuruga watu katika koo kwa uongo. Kuna watoto wa kike wengine ni waongo kweli kweli, na kuna vijana wengine pia hivyo hivyo waongo kweli kweli. Kidogo tayari kaisha peleka huku la huku limekwenda kule, mpaka mawasiliano na ubinafsi, nyumba inakuwa haiingiliki. Unaenda kwa fulani, yule baba yule, kwa kweli watu nashindwa kuingia kwenye ile nyumba, nafuu awe hayupo yule baba. Wengine yule mama yule, yule mtoto wa kike hapana. Kozi inaanza kujikata kwa sababu nyinyi mmeshindwa kuangalia maslahi ya Uislamu katika hiyo ndoa. Mmejali tu kujikusanya nyinyi wenyewe na kufanya mambo yenu, mnaona raha na starehe zenu basi. Ndoa haiishi hapo. Ndoa kazi yake ni kuunganisha hizi koo hizi ziendelee kukaa pamoja na zishiriki. Yani kuna watu wanaichukua hii ndoa nikahu kwa maana tu ya kwamba ile kuingiliana kimwili tu, lakini ukija upande wa kilugha imekuja kwa upana wake, ni maslahi ya kijamii, hizi koo zinaingiliana. Sasa lakini wakatafsiri tena wataalamu ile ile neno nikah, wakasema hapa au min nakaha almataru al-ardha, ardhi mvua imeoa ardhi. Si ndio tutatafsiri hivyo? Nakaha almataru al-ardha, mvua imeoa ardhi. Mvua inaoaje ardhi? Hapana. Akatafsiri shekhe, idha ikhtalata bitharaha, pale ambapo mvua ikija inachanganyikana na udongo wa ardhi, ina maana tayari mashirikiano na uchanganyaji. Sawa? Kwa hiyo ndoa ni kuchanganya. Wewe unachanganyika na mkeo, lakini tayari nyinyi mmekuwa ni sababu ya kuzichanganya hizi familia mbili zijuane, koo ile na hii. Na wallahi walillahi alhamdu, kuna watu mahusiano yao ni mazuri, koo zimeshikana. Wale watu wawili walioana wamesababisha kupatikane kheri kubwa katika ndoa, katika koo zile. Walillahi alhamdu, ni jambo la kushukuru na ni jambo la kufurahi na kuwaombea dua watu wa namna hiyo. Na wale wenye tabia hizo waache, kwa sababu ni hatari. Tunaelewa vizuri? Huo ulikuwa ni upande wa kilugha. Utaona upande wa kilugha kunaenda mbali. Sasa wa shar'a, upande wa kisheria sasa tunapoelezea an-nikah upande wa sheria, Asema aqdun ni mkataba, aqdun ni fungamano, sawa. Aqdun ni kifungo, kama vile Mungu alivyosema wahlulu uqdatan min lisani yafqahu qawli, ni kifungo kinachoweza kufunguka. Aqdun ni kifungo lakini kinachoweza kufunguka. Ndoa ni kifungo kinachoweza kufunguka. Naam, inaweza kikafunguliwa kifungo hicho kwa mujibu wa sheria, sawa, zikakulazimu lazima hichi kifungo ukifungue, sawa. Ama inaweza kuwa ni wenda wazimu wako tu, sawa, ukasababisha kukifungua hichi kifungo pasina kuwa sababu za kisheria, uenda wazimu wako tu ukaamua kuivunja ndoa yako kwa wehu ulionao, sawa. Anasema aqdun ni fungamano au ni kifungu, ni mkataba, yatadhammanu ibahata istimtai, unadhamini kutoa ruhusa ya kustarehe, kullin min azawjain, kila mmoja katika mke au mume. Ni ruhusa, ni kibali cha kukupa ruhusa ya kufanya jimai ya halali, sawa. Aqdun ni mkataba, yatadhamanu, unachukua dhamana, ibahata istimtai, wa kutoa ruhusa kuburudika, kulli min azawjaini, kila mmoja kati ya mke na mme wa wanaji wawili, bil akhari, na mwenzie, ala alwajhi almashru'i, kupitia sura iliyoruhusiwa kisheria, iliyowekwa kisheria. Ndoa zipo, lakini kuna zingine hazina mfumo wa kisheria. Zipo nyingi sana ndoa zinafungwa, lakini sio kwa mifumo ya kisheria. Adillatu mashru'iyyati nikah, dalili za mashrui ya ndoa nikah, dalili za mashrui ya kwamba ni dalili zinafanya hili jambo hili mashrui inaruhusiwa, dalili za kisheria za ndoa, sawa. Al-aslu fi mashru'iyyati nikah, dalili ya kimsingi katika sheria ya ndoa kuwa kwake ni mashrui, ni jambo la faa kufanyika kisheria. Alkitabu, Qur'ani, sunna wal ijma. Sawa? Matatu. Faqad dalla ala mashru'iyyati nikah, imejulisha juu ya mashrui ya ndoa sheria kwamba jambo hili laruhusiwa. Ayatun kathira, aya nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo, qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum. Wa qawluhu ta'ala wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, mpaka mwisho wa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Ikaendelea waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikah hatta yughniyahumullahu min fadli, Allahu wasi'un alim. Fankihu, oweni, ma taba lakum minan nisa, katika watakao kupendezesheni katika wanawake, watakao kupendezesheni katika wanawake. Lakini tukasema kwamba ma somo ndio liko hapo sawa. Aya nzima imebebwa na mfumo wa neno hili ma, hii neno hili, hii herufi ma, fankihu ma, ma inatumika ghairul uqala, sivyo? Inatumika ghairul uqala. Je, tuwaoe katika tunawapenda wehu? Hapana. Sawa. Katika sifa ambazo ni nzuri zitazo watibuni, tuwaoe wanawake madaktari. Tabibu anaitwa nani? Si daktari? Oweni wanawake mafundi. So mwanamke akikapo kama mzigo hawezi kujinyanyua wala kuenda kushoto wala kulia. Sawa? Kwa oa mwanamke ambaye ana utaalamu wa ndoa yake, ana vitu vya kuweza kuitengeneza ndoa, kuidumisha ndoa. Fankihu ma taba lakum minan nisaa. Nikasema kwamba tukifika katika tafsiri ya Qur'ani, vitu kama hivi katika zile tafsiri zetu, tukifika katika vitu kama hivi tutavieleza sana mjengeo wa maneno hapo yamekuja. Sawa? Lakini oweni wanawake madaktari katika ndoa. Ni madaktari watakutibuni, ma taba lakum, ambayo itakuwa ni tiba kwenu nyinyi. Yaani ukioa tumetibiwa, yule mwanamke ni daktari. Oweni katika wanawake ambao watakuwa ni madaktari wa kuwatibu. Chukua tu hii tafsiri itaenda kukusaidia. Usiende kuoa mwanamke ambaye yeye ndio atakuja kukuzidishia matatizo mpaka ukajuta kwa nini nilioa. Sawa? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mpaka mwisho wa aya, inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Kwamba oweni katika wanawake wawili au watatu au wanne, wawili wawili, watatu watatu au wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mtahofia kutokuwa na uadilifu, fawahida, oa mmoja. Sawa? Oa, ukikosa uadilifu oa mmoja. Tukaeleza kwamba kuna tofauti ya uadilifu na usawa katika ndoa. Ukiwa na mke zaidi ya mmoja, sawa? Kuna chatakiwa kufanyika kitu kinachoitwa uadilifu. Kitu usawa kinaweza kikatumika, lakini baadhi ya maeneo, lakini hasa kwa hitaji ya nini? Uadilifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in khiftum, ikiwa mtachelea, alla taadilu, kutokuwa waadilifu, fawahida. Lakini tukasema kuna aya Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo hiyo Suratun Nisa aya 129, hiyo hiyo anasema walan tastati'u an ta'dilu baina nisa'i, sawa, walau harastum, sawa, walan tastati'u, wala hamtofanyeje, hamtoweza, walan tastati'u, wala hamto Weza kabisa antadilu baina nisa, kufanya uadilifu baina kati ya wake zenu. Walau haristum, walau harastum, walau mtapupia hilo, lakini hamtoweza. Na huku Mungu amesema in khiftum am la ta'dilu fawahida, mwanzo wa sura. Mkiona kwamba hamna uadilifu fanye oa mmoja. Na huku Mungu anasema lan walan, sinafi hiyo, sawa, si harfu nafi wa nasb wa mustakbal, sivyo? Kwamba hamtoweza kabisa hivi sasa wala baadaye kufanya uadilifu. Sasa huku anakuambia wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, kama mtakofia mtu kuwa na uadilifu basi. Lakini huku anasema walan tastati'u an ta'dilu baina nisa, hamtoweza kufanya uadilifu. Allah unatuambia nini? Allah anataka kutuambia hivi, uadilifu wa aya ya mwanzo katika Suratu Nisa ni uadilifu wa vitu. Uadilifu wa vitu. Tufanye uadilifu katika vitu, tusifanye usawa. Sawa baina wake zenu. Una wake wawili watatu, kuna mmoja anaweza kuwa na familia kubwa kushinda mwingine, utapimia na hayo na mengine. Sawa? Alafu unanunua mboga, hauwezi kupeleka huku kilo moja mwende familia watoto 10 kilo moja na familia watoto wawili kilo moja. Utafanya uadilifu, utapeleka kilo moja na nusu huku, huku utapeleka robo au nusu kutokana na hali zao. Ule ndio uadi. Lakini ukitaka kufanya usawa utajikuta unaharibu. Kuna sehemu ukifanya usawa tu unaharibu, unatakiwa ufanye uadilifu, utapatia. Sawa? Lakini katika ndoa hiyo hiyo kuna vitu vya uadilifu, vitu vya usawa. Kuna vitu vya usawa vinataka usawa. Sawa? Havitaki uadilifu. Sawa? Vipo vinataka usawa. Tupo pamoja? Kule kwa nini Mungu amesema hatutoweza? Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa walau harastum. Ndiyo upande wa mapenzi, kufanya uadilifu kwenye mapenzi haiwezekani. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fala tamilu kullal maili. Sasa ukishapenda, kwa kuwa umeshindwa, huwezi, ni jambo haliwezekani mapenzi kugawika, basi usimili moja kwa moja kwa huyu unaompenda, fatadharuha kal muallaqa, huyu mwingine ukamwacha kaning'inia kama popo, hajulikani yuko juu au chini, yani yuko kwenye ndoa au hayuko kwenye ndoa, yupo usiku au yupo mchana, hajulikani na watoto wake. Naam, kuna wengine wanaingia katika fitina hiyo na hilo balaa. Yakishapenda sawa, anapenda jumla na huku anasahau, anapata matatizo huyo. Allah hatomwacha salama. Sawa, fatadharuha kal muallaqa, akamwacha ni kama alioning'inia. Kwa hiyo haifai. Sawa. Lakini uadilifu wa mapenzi Qur'ani imekataa. Sawa. Kuna mmoja utampenda zaidi kuliko mwingine, lakini kumpenda kwako zaidi kuliko mwingine ni upande wa mapenzi, lakini upande wa mambo mengine yote lazima tuende sawa katika uadilifu. Na nimekwambia hapo hapo kuna uadilifu, kuna vitu vya uadilifu na kuna vitu vya usawa, ni maneno mawili tofauti. Sawa? Mfano sisi Mwenyezi Mungu katuumba kwa uadilifu, hajatuumba kwa usawa, katuumba kwa uadilifu. Sawa? Na huo uadilifu ndo dunia ikatulia. Na siku zote ukitumia uadilifu katika mahala panapofaa uadilifu, utaona mambo yananyooka. Lakini kuna sehemu inataka usawa, haitaki uadilifu. Sawa? Wa ankihu al-ayama. Al-ayama inakusanya ni jamu.
Wasiolewa na wale wajane walioachika. Almuhimu wasiokuwa na ndoa, wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa, waozesheni. Minkum, katika nyinyi. Lakini kuna vigezo, wasalihina min ibadikum wa imaikum, katika waume wenu na wajakazi wenu. Sasa wake na waume waozesheni. Sasa waozesheni wapate kutulizana katika ndoa zao. Lakini vigezo ni kuangalia wema, watu wema. Unapotaka kuoa pande zote, kwa mke na kwa mme, angalieni wema. Sisi hivi sasa hatuangalii wema tu, tunaangalia fulus. Sawa, pesa, pesa ndio tunaangalia. Ana hela, ana mzigo. Na tule tudada tunajua tunasema mimi nataka mwanaume mwenye hela. Mimi nataka mwanaume mwenye hela, asiokuwa na hela nitampeleka wapi? Aangalie ucha Mungu wake. Tena nyema ustadhi. Allahu Akbar, ombeni dua sana, katika dua zenu Mungu akupeni hela. Huo ustadhi utakuwa na thamani hata kidogo. Lakini tofauti na hapo, kuna watu wakishasikia ni maustadhi wanajua ni watu wa hali ya mwisho kabisa, utalishwa dhafarani tu wewe, kombe ndio zitakuwa nyingi. Sasa inshallah, inshallah, inshallah zitakuwa nyingi. Mimi nitakula inshallah, anakuambia mimi nitakula inshallah. Si inshallah mimi. Oweni wanawake wanaendana na mazingira yenu, msije mkaja mkajipachika na wanawake ambao shekhe ni watu ghali, mtakufa mapema ndugu yangu. Kuna wanawake 10 tutakuja kuwazungumza tukifika huko katika wale wanawake, na tutajaribu kuwaeleza ambao hawafai sisi tuwaoe. Sasa wanawake wangapi? 10. Katika hao kuna mwanamke anaitwa Anashiza, mwanamke asiokuwa na adabu, anaweza kukutukana hata mbele ya watu. Njoo hapa, ili mwanaume sijui hata nilikubaliaga vipi kuolewa na ili mwanaume. Yaani zezeta zezeta mbele za watu. Anashiz. Sawa? Anashiz mmoja katika 10 au anashiz asiokuwa na adabu. Yaani hiyo mdomo wake auangalie unaongea na basi, hata kama unataka kunifiatukia ile maneno yako ya kufyatuka, basi si ndio tuwe chumbani, tuwe nyumbani, lakini wewe hata sokoni. Hata sokoni unanifyatukia, yani hivyo. Anaweza kuja yuko na mashoga zake, rafiki zake, akapita hapo mume wake, ndio lile limme langu lile pale. Anashis. Ndio lile pale. La, kwa kweli wazazi wangu mimi nalaumu mpaka leo. Anasema kwa vipi? Si ndio nilazimisha kuolewa na kuolewa na ile libwana? Akwambia lile libwana. Hivyo huyo ni anashis. Hana adabu kwenye mdomo wake. Yani ndio Mungu amemsema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna. Sasa hawa anashis hana adabu, hana taa kwa mmewe. Lakini kuna mwanamke mwingine katika zile sifa 10 tutakuja kuzieleza, anaitwa almannana. Almannan. Almannana, kama vile Mungu alivyosema kwenye Qur'an, wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Almannana ni mwanamke mwenye kusimulia, msimuliji, msimuliaji. Unaona ile suruali imemwenea mume wangu, anawaambia mashoga zake au ndugu zake waliokuja, nimemnunulia mimi yule, alikuwa hata hajui kuvaa suruali yule, yaani nimemtengeneza, lakini kiburi alichonacho hata anishukuru. Anaambia watu wanajua kumbe suruali amenunuliwa na nani, hata ile box alionayo ndani. Nilienda mitumbani nikaona ni nzuri, alikuwa havai boxer yule ndani, alikuwa na Almanana. Wapo hao? Wapo hao? Tena mswalieni Mtume. Unajua tumefika katika darasa muhimu sana hizi. Hizi kuanzia hapa mpaka huko na
Umo watoto wawili wangali.
Sasa mwanamke kama huyu Mwanamke kama huyu hasa siku mkigombana, atasimlia paka vitu vya kwao waliwasaidieni. Huyu paka kula, huyu baba ndo anatoaga chakula, au kaka fulani paka atusaidie humu ndani. Huyu anaitwa almannan. Almannana ni mtu mwenye kufanyeje? Kusimlia. Katika wale wanawake 10 tutakuja kuwaeleza. Sasa hapa nakugusieni kidogo. Sasa ukienda kuoa mwanamke wa namna hii, kwanza mkizungumza tu usiku kidogo, sasa au kuna wanaume wengine Mungu awajalia nguvu za kiume, labda kamshughulikia usiku vizuri, vipi mbona sijui kama hii ndoa nitaiweza. Kwa nini? Huyu mwanaume ni hatari jamani, hajui kama mimi ni mtu, anahadisia shoga. Almanana. Sasa kwa kweli haifai. Kwa kweli ukioa mwanamke wa namna atakusumbua, kwa sababu atasimulia vitu vyote vya kwao, vile vitu vyote. Kwanza taarifa za ndani anazipeleka nje na za nje anazileta ndani, ni msimulivu, hafai. Katika hao wanawake 10 tutakuja kuwaeleza. Kuna mwingine anakuwa yeye anaitwa Albarraq. Huyu tena ni katika wanawake atakiwi kufanyaje? Albarraq katika wale 10 ni mwanamke yeye huwa anapenda kupendeza anapotoka. Akiwa ndani unaweza kusema ndio mfanyakazi. Linguo la ovyo ovyo, ananuka mioshi. Sasa yani yupo mpaka unaweza kusema huyu ni mfanyakazi, ni mke wangu. Lakini huyo huyo akitaka kutoka kwenda kwenye shughuli, huyo atavaa mpaka unaweza kumtongoza huko ukajua sio mke wako. Sema ngoja nione. Kwa unamkuta kule mke wako. Allahu Akbar. Lakini akirudi ndani huyu zile nguo zote anavua na anakuwa anatafuta ile nguo lake la wanasemaga wana manguo ya kushindia. Wewe mwanamke unatakiwa nguo yako ya kupendeza mvalie mme wako, ni ibada kumfurahisha mme wako. Sawa? Ni ibada, ufahamu, kuvaa kwa ajili ya mmeo tu ni ibada. Kunajua kuna watu wanajua ibada ni swala, ibada tu ni nini peke yake. Pamoja na hayo yote, na mwanamke kuvaa vizuri kwa sababu ya ndoa yake anapata thawabu. Sisi tumeambiwa, tizama, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda katika maeneo mazuri, iwe ni msikiti, iwe ni madrasa, iwe katika maulidi, iwe katika shughuli gani zozote zile, lakini vaa nguo nzuri. Sawa sawa. Vile vile mwanamke akivaa nguo nzuri kwa ajili ya mumewe. Lakini hawa kwetu hawafanyi hivyo. Shekhe atapiga nguo, anaenda kwenye kikao. Akipiga nguo sasa anaenda kwenye kausha damu. Yaani alimuhimu anaenda anavaa asinywe mkopo. Yaani huyu mtu ana uwezo wa kurudisha kwa mavazi haya. Huyu kweli mchumi huyu, mfanya biashara huyu. Sasa bwana. Sasa huyu anaitwa Albaraka. Sawa? Mwanamke katika wanawake wasiofaa kufanyaje? Kuolewa katika wale. Ye anapendeza akiwa anatoka nje huko. Sasa kuna mwingine au niendelee niishie hapo? Sasa kuna mwanamke anaitwa Al-Ahira. Sasa kuna mwanamke anaitwa Al-Hanana. Sasa alafu kuna mwanamke anaitwa Al-Annana. Wangapi nimewataja? Sasa ni mzuri kwanza Al-Annana. Huyu tena sio katika wanawake wanaokufa fanyeje? Allati ta'innu kulla hin. Ni mwanamke ambaye muda wote Al-Annana ni mtu anatonga kuumwa. Ukimgusa kidogo, leo naumwa, siwezi mume wangu. Al-Annana. Kuna Al-Mannana na Al-Annana. Ye ni muda wote kulia, anaumwaga tu, hanaga siku mzima. Sasa paka yule mwanaume sasa huyu mwanamke ni kituko gani hicho kileta ndani? Paka yule mwanaume hafurahii ile ndoa yake. Al-Annana. Katika wale 10 nitakuja kuwazungumza. Sasa hapa nakugusieni tu kidogo kidogo. Al-Annana.
Sawa? Ni mwanamke kazi yake kutonga, kuumwa kila siku. Sawa? Kidogo kidogo hivi, kidogo kidogo, leo mume wangu naomba tu nisamee tu. Na huyo ni mkorofi, ukisema unamuongezea mke huyo anakuwa mkali. Sasa wewe kila siku si unatonga unaumwa? Sawa? Kila siku annana. Katika wale 10 pia nawapita haraka haraka, alhanana. Kuna alhanana. Hivi wangapi jamani? Hivi 10 hawajafika tu. Alhanana ni mwanamke mwenye labda aliwahi kuolewa zamani. Sawa? Alafu wewe ukafanyeje? Ukamuoa. Sasa yale aliyokuwa anafanywaga na ule mwanaume wa kule wakatengana, ndio analeta kwako, anaanza kusimulia mapenzi ya kule. Sawa? Unajua, mbona wewe unifanyiagi kama ule mume wangu wa zamani yule alikuwa ananishikaga hapa, we mbona unishiki? Alikuwa ananifanyiaga hivi, we mbona unifanyii? Alikuwa anafanyaga hivi hivi, ngoja anakufundisha eti ufanye kama alivyokuaga anafanyiwa na yule kule. Anakuona we mshamba, labda kwenye mapenzi hujui chochote, mpaka unajiona hivi sasa mimi nafundwa. Alhanana. Nani huyo? Yaani mwenye kusimulia mapenzi alikuwa anafanyiwa na mwanaume mwanamume mwingine huko zamani. Huyu ndo alhanana, mwenye kuleta mapenzi ya zamani ayalete hivi sasa. Mbona yule alikuwa ananifanyiaga hivi kwa mtoto wangu kama alikuja na watoto, mbona wewe unifanyii? Sasa unajiona sasa mimi jamani nifanyie nini? Sawa sawa. Sasa ni katika wale wanawake walio katazwa. Sawa sawa. Alafu kuna al-ahira, ni mwanamke malaya. Sawa? Mwanamke ambaye la tarudu yada lamisi, yani ukimwita tu hivi amekuja, harudishi mkono wa umgusaye. Sawa sawa. Al-ahira ni mwanamke ambaye mbaya sana huyo, kwa sababu yeye kazi yake ukimwita anaitika, njoo, anakwenda. Sasa imetokea hawa mbele ya katika zama za Mtume, baadhi ya maswahaba wanaenda analia. Unajua kuna watu wanapenda mke wangu hivi vile, akatai mkono amuitae, muache. Sasa siwezi kuishi bila yeye. Endelea hivyo hivyo sasa. Na dunia sasa sinafu dunia ile. Dunia sasa unakufa na ukimwi. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuhifadhi. Sasa hao ni baadhi tu nimekutajieni wako 10. Nitakuja kuwaeleza lakini kwa umakini katika hali kama namna. Kwa hiyo almuhimu tumeambiwa katika aya yetu kwamba wa ankihul ayama minkum wasalihina, angalieni walio wema, min ibadikum wa imaikum, katika wanaume, watoto wa kiume na watoto wa kike. Japo aya ilitaja watumwa na wajakazi, lakini kwa maana ya kwamba min babi dhikri aljuz'i wa iradati kulli. Wa ahadithu kathiratun, na hadithi ni nyingi mno katika kuelezea ndoa. Minha, miongoni mwa hiyo hadithu Abi Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, na hadithi ya Ibn Mas'ud ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume amesema, ya ma'shara shabab, enyi vijana. Sawa, man istata'a minkum albaa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, atakayeweza miongoni mwenu aoe, asiyoweza falyasta'fif alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Sawa, atakayeweza, man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, ambaye amepata uwezo wa kuoa aoe, na yule hana uwezo, Mwenyezi Mungu ametueleza falyastafifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughnihimullah, hatta yughniyahumullahu min fadli, mpaka Mwenyezi Mungu pale atapowawezesha kwa fadhila zake. Albaata ni neno ambalo wanazuoni wamelifafanua, wanasema ni uwezo kwanza Wa kumwingilia mwanamke. Uwe rijali, una uwezo jamani, rijal, uwe mwanaume sawa, unaweza ukafanya mambo yakaele, mitambo ikiwaka haizimizimi, itakiwa ikiwaka imesimama kweli kweli, sawa sawa bwana. Ehe. Alafu albaata ndio inakuja matumizi ya kumlisha mwanamke chakula na huduma zinginezo za msingi katika maisha ya mwanadamu ya kawaida anahitajia. Lakini ukienda kwenye ndoa kwanza tutakuuliza, babu, unafanya kazi? Sio utasema hey, kazini kule. Nasema sikusudii kazi hiyo, tunajua unafanya kazi huko, lakini unafanya kazi babu? Utuambie ndio babu, nafanya kazi. Sawa? Fal yatazawaj, fal yatazawaj, basi nawe ni wataalamu, achana nao hawa, ndio kitabu chao cha kinachofanya bikra hapa. Sawa? Nauliza kule fal yatazawaj, ni watu wa ala, nyinyi mnakuja kutuibia darasa zetu tu hapa. Fal yatazawaj ni amri gani hiyo? Au nikiigiza mambo ya kanuni za lugha tunaanza kufanyaje? Kuharibu hao wengine. Tunawaharibu eh? Sawa. Falyattaqillah. Sawa? Ni amri, si mudhari hiyo. Makurunu bilam amri. Falyattaqi, falyattaqillah, falyatazawaj, falyunfiqu dhu sa'ati, falyunfiq, falyatazawaj, falyakul, falyashrab. Au ni amri gani hiyo?
يفيد الوجوب.
Naam?
يفيد الوجوب.
Ufilu?
يفيد للوجوب.
Kuoa ni wajibu
ايش؟
kweli? Na wale ambao hawajaoa, kuna mitume hawajaoa, kuna mawalii mashekhe wakubwa hawajaoa, waliacha wajibu.
غير الحاجة.
Naam? Au tuyaache hayo.
كما
Tuyaache hayo. Hanbali ameshasema tuyaache. Fa innahu, hakika jambo hilo la ndoa, aghaddu lilbasar, sawa, linapelekea mno kuyainamisha macho chini, wa ahsanu lil farji, na lina hifadhi mno jambo hilo tupu, sawa, nyuchi. Tu pamoja wazee. Swali la msingi, Qur'ani tukufu jala jalalu imetuambia kwamba kuoa kunapelekea macho ya mtu yainame chini, kinaya ya kwamba hayatoshawishika na wanawake atawaona mitaani. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema man raa mra'atan, sawa, yoyote atakayeona mwana faliyati ahlahu, aende kwa mkewe. Sawa, aende kwa nani? Yani akaona mwanamke akamshangaza huko mitaani. Mtume amesema faajabahu, akampendeza kama amemvutia fulani hivi na nini, unatakiwa wewe urudi kwa mke wako nyumbani. Mtume akamalizia katika hiyo hadithi akasema, kiungo alichonacho yule ulimuona mtaani ndio hicho hicho kiungo alichonacho nani? Wapi? Mke wake nyumbani. Akasema bi anna li anna bid'ata wahida, kiungo ni kile kile kile, mapishi ndio tofa, kila mtu na mapishi yake na mtindo wake, lakini mfumo ni ule ule na kitu ni kile kile, inategemea maandalizi tu ule mke, kwa sababu kuna wanawake wengine sio wasafi, hajisafishi hata sehemu zake za uchi. Sawa? Lazima ajue, awe anajua maandalizi ya kuiandaa ile sehemu, na hasa wanapokuwa wamemaliza zile ada zao. Tofauti na hapo utakuwa uchi unanuka. Anatoa harufu, anapatwa maradhi. Kwa nini? Kwa sababu hafanyi usafi na maelekezo ya sunna. Ukisoma si vitabu vyetu vya kifiki hivi vya kishafi, ile babu ile Irshadul Muslim, sawa, Irshadul Muslimina ile umeeleza kule, akimaliza siku zake afanye nini, achukue mafuta, achukue pamba, afanye nini, ajisafishe kule, aingize nini na nini, mafuta gani, amtaja miski, ikikosekana miski hata mafuta kawaida au hata maji na sasa ni kuyambula tu, yani yeye mradi limekatika tu ile damu, basi twende tu. Mjezi vizuri. Sasa matokeo yake wanapata magonjwa, wanasababisha matatizo. Sasa kwa hiyo lazima kuwe kuna utaratibu wanawake wa kusomeshwa fiqhi inawahusu sana fiqhi ya kina mama. Kuna fiqhi maalum za kina mama, na mimi na vitabu vya fiqhi maalum kwa ajili ya kina mama humu ndani. Sasa tuko pamoja wazee. Sasa tuko tunazungumzia nini kuhusiana na fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwamba ndoa inahifadhi macho yanainama chini. Kwa maana kuna ukiona kule vishawishi unarudi kwa mkeo. Wa ahsanu lilfarji, inahifadhi ndoa, inahifadhi tupu. Lakini mbona kuna watu wanazini na wapo kwenye ndoa? Kwani Mtume alipotoa maelekezo haya inakuwaje? Ina maana Mtume ameongea maneno ambayo sio ya sawa, kwa sababu na haiwezekani. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayuha, kwamba Mtume katika hadithi zilizothibiti za sahihi akizungumza ni mazungumzo ya sawa sawa, na hii ni katika hadithi sahihi, kwa maana kwamba ndoa inahifadhi, inainamisha macho chini. Lakini kuna watu wakishaoa ndio wanasema la haula, kwa nini niliwahi kuoa watoto wazuri namna niliacha, ninajuta mimi kuwahi kuoa. Yaani kuna mtu unajua Mungu ukishaoa ndio Mungu anakuletea sasa, anakufungulia vyuma sasa. Kila ukipita hivi unakutana na chuma mpaka unasema ya Rabbi, Mungu wangu niliwahi kuoa nini mimi? Umeshaona bana? Kila ukiongeza na mtihani Mungu akuletea na kupima imani mpaka wanafika wanne. Lakini kuna watu wanawake wanne, alafu nje bado wanawake 10, tena wanawake wa nje 10. Kaisha shindwa kuizuia nafsi yake, hajui kwamba ni ile ni hatari. Tumeelewana wazee? Kwa ni kwamba ndoa inahifadhi tupu. Ndoa inahifadhi macho yako. Ukikutana kule na vishawishi unarudi wapi? Nyumbani. Sawa? Kwa mkeo. Tuko? Lakini kweli hivi ndoa peke yake, ndoa peke yake yatosha kuwa ni hifadhi? Ndio swali la msingi, kwa sababu kuna watu wameoa lakini wanazini, macho bado yako kapu kapu juu juu, unafikiri saa sawa sawa, na wameoa tena zaidi ya mke mmoja, wawili, watatu, sawa sawa, lakini bado wako nje. Ni nini shida? Na sisi tumeambiwa ukioa unahifadhi nini? Tayari tupu yako imehifadhika na macho yako imehifadhika. Sasa fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, macho ndoa inafumba, inainamisha macho mno, unafumba macho kwa maana unakuwa vishawishi havikushawishi wewe, tupu yako imehifadhika kisha kuwa na ndoa. Lakini mbona watu wanazini? Nini hiyo ndoa mbona haijawa kinga hapo? Tukaleta aya, Mwenyezi Mungu amesema ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, sikilizeni hiyo, qad anzalna alaikum libasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekushushieni ndoa, sheria ya ndoa. Libasa hapa, vazi hili lililotajwa hapa, kwa maana nini? Si kwamba kuna kipindi kanzu huwa zinateremka kutoka mbinguni na makoti na vikoi na vilemba. Maana kuna watu wanapiga makoti na vilemba mpaka utashangaa. Si kwamba Mungu anazungumzia kushusha kanzu na majoho hapa.
Sawa? Suti boksa hapana. Mungu azungumzie hayo. Sawa? Ya bani Adam, enyi watoto wa Adamu, kad anzalna alaikum libasa, kakuteremshieni Mwenyezi Mungu sheria ya ndoa. Ndoa hapo imeitwa nini? Vazi. Sawa sawa. Yuwari sawatikum, ndoa hiyo, yani vazi hilo litahifadhi tupu zenu. So na imeenda moja kwa moja kwa nini? Kwenye tupu. Pap, kwamba hilo vazi hilo linahusika na kulinda nini? Tupu. Sawa. Tutajuaje kama kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni ndoa? Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum, kwamba Mungu amekushushieni vazi linalohifadhi tupu zenu. Ili ni vazi gani la kuhifadhi tupu? Kwani ni boxer ilikuwa inazungumzwa hapa? Hapana. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Sasa hao wanawake ni vazi kwenu na wao niye ni vazi kwao. Kwa ndoa ile kuvaana kule, ile ndoa imefananishwa na nini? Na vazi, stara. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Kwa ajili hiyo qad anzalna ilaykum libasa yuwari sawatikum. Sawa? Kwa libasi ya hapa katika Arafu ilikuwa inazungumzwa hapo ni nini? Ni ndoa. Kakuteremsheni sheria ya kuoana, msiishi kama wanyama. Sawa? Tafsiri yake ni kwenye Suratul Bakara, hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Sawa? Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema warisha na mavazi mengine haya ya mapambo. Ya mapambo. Japo unaweza kuona kwamba hii libasi ndio hiyo risha. Ukienda hata katika baadhi za tafsiri utaona hivyo. Lakini hapo kwa mujibu wa Qur'ani hapa tuna mavazi mangapi? Mawili mpaka hapo. Tuna vazi ambalo tumelitafsiri kwa maana ya ndoa na kuna vazi risha, ndio haya manyoya, pamba na vinginevyo. Sawa? Mavazi haya ya kujipamba pamba mazuri mazuri. Lakini Mola akamaliza katika hiyo aya akasema walibasu taqwa dhalika khairun. Kwa hapo kuna mavazi mangapi? Matatu. Vazi la uchamungu Mola kaliletea sasa ubainifu tena kwa taukidu ya huwa. Sawa? Ilo vazi hilo la uchamungu ndio bora zaidi kuliko vazi la nini? La ndoa, kuliko vazi la nini? La nguo zetu za kawaida. Ina maana ndoa yoyote haisiokuwa na uchamungu bado kuna kitu kimekosekana kikubwa ambacho ndicho cha kuhifadhi ndoa hiyo. Ukiona watu wanazini nje, uchamungu haupo, kwa sababu vazi linalokamilisha ukamilifu ile wa ahsanu lil farj, ndio amesema hapo wa ahsanu lil farj au fa innahu aghaddu lil basar. Sawa, ni uchamungu peke yake. Ndio Mungu amesema dhalika, sawa, khairun, hilo ni vazi bora zaidi, bora zaidi. Si unaona imekuja khairun, sawa, litafkhimi wa ta'dhim, sawa, kwa maana kwamba vazi hilo tunalozungumza la uchamungu ndio vazi bora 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 kuliko ya mavazi mengine, na huo ndio msingi wa kuweza kukamilisha haya mambo mengine. Kwa hiyo ina maana mtu anaweza kuwa hajaoa, sawa, lakini uchamungu wake ukawa ni nini? Ni vazi. Sawa? Ndio hao wachamungu wengine hawakuoa. Sawa? Mtakuja kuona katika tarehe wao wengine wameshasoma vitabu vingi vya tarehe wanafahamu, na nyie mtakufikia huko insha Allah.
Tunaona bana, kwa kitu kama hicho. Mtume akaendelea akasema, waman lam yastati' fa alayhi bisawm, na yoyote ambaye hakuweza ni juu yake kufunga saum, fa innahu lahu wijaun, hakika kwake ni kinga. Kipande hichi wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, niliwaambieni ni tafsil, ni ufafanuzi wa kipande cha aya katika surati Nur, pale Mungu aliposema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikah hatta yughniyahumullahu min fadlihi, kwamba wajizuie wale ambao hawajapata ndoa, wajizuie wasizini mpaka pale Mungu atapowapa uwezo. Lakini hajatoa kujizuia kwa kupitia kitu gani? Tujizuie kwa kipi? Yani unapomwambia mtu ajizuie, lazima umpe na cha kufanya cha kumpa nguvu afanyeje ya kujizuia. Sasa amesema tu ajizuie kwa kutumia nini? Ikaachwa hivyo hivyo. Lakini Bwana Mtume Muhammad katika kipande cha hii hadithi ndio akasema waman lam yastati, ambaye hakuweza, hana uwezo, fa alaihi bisawm, ndio ajilazimishe nini? Som, kwa maana ya kule waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha hata yughniyahumullahu min fadli fa inna lahu wija'un, kufanya hivyo kwake ni nini? Ni kinga. Wa hadithu Maqil ibn Yasar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama. Imekuja kwa riwaya nyingi. Tazawwaju alwaduda, oweni wene mapenzi, wanawake wene mapenzi, ndio ile fankihu ma taba, ma taba, oweni madaktari wa mapenzi katika wanawake. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Hapa Mtume anataka kutufafanulia pale, tazawwaju alwaduda, oweni wene mapenzi, wanawake wene mapenzi, alwaluda, wene kuzaa. Tukasema tazawwaju alwaduda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado alikuwa anatupa maelekezo kule, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda. Sawa, wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma. Umesikia? Na hapa Mtume akasemaje? Tazawwaju alwaduda waja'ala bainakum mawadda. Tuko mapenzi ya alwadud, alwadud na ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu, si anaitwa alwadud au Mwenyezi Mungu anaitwa alwadud? Hamna jina hili lipo? Tazawwaju alwaduda, oweni wenye mapenzi. Lakini haya mapenzi aliyotaja hapa kwa lugha hii, kwa sigha hii, tamko hili alwaduda au almawadda ni tofauti na almahabba. Sawa? Mahaba yana njia zake na namna zake, na almawadda au alwadud ndio kama huyo tunaambia oweni wenye mapenzi, alwaluda wenye kuzaa, na yenyewe yana tabaka zake na namna zake. Sawa sawa. Fa inni mukathirun bikumul umam, mimi nijikithirishe kwa kuwa nyinyi, yani nijifakharishe kwa nyinyi kuwa wengi kwa njia ya halali siku ya Kiyama katika mataifa mbalimbali. Tukatoa maelezo hapa. Je, wasiozaa wasiolewe? Sasa tukasema hapana. Mtume aje tukataza tusioawe wasiozaa, wanekuzaa na pia tunatakiwa tuwaoe, ila kwa mahitajio ya mtu. Usije ukachukua kwamba hii ni katazo lenye kuenea. Inawezekana we umezaa na mwenzako amezaa, lakini umefiwa na mke wako na yule kafiwa na mme wake, au waliachana mkakutana, eh bwana, mimi sitaki mwanamke aliozaa Nataka nioe mwanamke na mimi bwana sitaki kuzaa tena, basi mnafunga ndoa, mnalea watoto wenu mlionao. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa haja maalumu bado sheria ya kuwaoa wasiozaa ipo. Sawa sawa. Usije ukachukua hadithi tazawaju alwaduda alwaluda kwamba oweni wenye mapenzi na wenye kuzaa, ukaona kwamba wasiozaa hawatakiwi. Hapana, wanatakiwa kutokana na mahitajio yako. Sawa sawa. Sio kila mwenye kuoa anataka aoe aliyo anayozaa. Sawa sawa. Unaweza kashazaa zake huko. Tuko pamoja? Unaenda kashazaa zake, anataka tu mwanamke wa kumstiri, wa kusaidiana tu pale nyumbani, majukumu, kila kitu na mambo mengine yaendelee. Sasa bwana, tukasema hivyo. Na tukasema maswala ya kuzaa pia kutokuzaa ni mpango wa nani? Wa Allah. Na tukaleta aya hapa ikasema walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu ala man yasha'u aqima wallahu alimun qadir. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mfalme wa kila kitu, anaumba atakavyo, sio unavyotaka wewe. Sasa anampelekea bure bila kuomba msaada kwa amtakaye mtoto wa kike tu bila kumchanganyia, kila akipiga wa kike, kila akipiga wa kike, au anaweza kumpa watoto wa kiume tu, kila akizaa mtoto ni wa kiume, wa kiume, wa kiume, au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au Mwenyezi Mungu anaweza kumchanganyia wa kike na wa, lakini wayajalu ala man yashau aqima, na Mungu anajalia kwa amtakaye kwamba asizae, na Mungu ni mjuzi zaidi na mkadiriaji wa mambo. Kwa hiyo unaweza kuoa mwanamke kwa lengo ili upate watoto, lakini Mungu akamfanya yule mwanamke asifanyeje? Asizae. Ikiwa lengo lako wewe ni kuzaa, basi utaoa mwanamke mwingine ili upate watoto. Tuko pamoja? Na isiwe ni fimbo ya kumnyanyasa mwanamke yule. Ujue kabisa kuna aya Mungu alishasema huyu yukatajwa kwenye Qur'ani. Swala la kuzaa ni mpango wa nani? Wewe tafuta mke mwingine, oa, na yeye kama ataweza kuvumilia, wivu haukumzidia, sawa, ataishi kwenye ndoa yake, au la, basi ataenda sasa. Yeye mwenyewe ataangalia, lakini wewe usimfukuze, usimkatae. Naona bwana, ukaona kwamba ni kitu ambacho ni mkosi umeoa. Haujaoa mkosi, umeoa mtu muungwana na huenda umefanikiwa kupitia yeye. Watazawaju alwaduda alwaluda, oweni wenye mapenzi na wenye kuzaa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana kuwaoa wenye mapenzi? Kuna mtu aliuliza swali Tutamjuaje kama huyu ni mwenye mapenzi? Leo niongeze swali, niongeze jawabu. Kwanza hapa hadithi hii juu juu ilikuwa inatuambia tusiwalazimishe watoto kuolewa na wasiowapenda, kwa sababu ukienda kule itakuwa hakuna nini? Mapenzi. Sasa mimi nimeolewa kwa kulazimishwa tu na wazazi wangu, mimi nilikuwa sikupendi. Umeelewa vizuri? Hii hadithi mmoja katika hekima yake, wapendane, sio mlazimishe mapenzi fulani apende. Sasa wazee walikuwa wanakusontea nyumba tu, nyumba fulani na nyumba fulani na nyumba fulani. Kwambia mle tafuta yoyote utakayempenda. Sasa lakini nyumba fulani nyumba fulani usiingie. Lakini yale mambo ya kukamata mkono bana, ndio huyu hapa muoe. Hapana. Hilo ni tatizo kubwa. Sawa? Huyu hata mtoto wa kike ataenda kule hatakuwa na mapenzi, hatakuwa na nini? Na mapenzi. Koweni wene mapenzi kuanzia misingi ile iwe mizuri. Sawa? Hawatenda kupendania mbele kwa mbele, hamnaga vitu vya namna hiyo. Nyie wazazi vipi? Haya maneno yanatoka wapi? Tenda kupendania mbele mbele kwa mbele ndio kitu gani? Utamzoea tu mtu mwanangu, utamzoea ana hela huyu, ana hela. Utamzoea tu taratibu. Jikaze tu mwana, fumba macho, utamzoea tu. Kumbe wameangalia flus, wameangalia hela. Binti wa watu anaenda tu kishingo upande. Sasa hiyo ndio namna hii tutazikuta huko katika kitabu chetu. Moja mengine tena katika hadithi hiyo faida yake ni kwamba mapenzi ya katika sura hii ambayo tumesema mawadda Yanapatikana kwa kufanya amali njema. Tukatoa aya hapa katika Suratul Maryam mwishoni kabisa, Mola anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu udda, kwamba hakika wale walioamini na kufanya mema, ikiwa ni watu katika ndoa wanafanya ibada, wanafanya mema, Mwenyezi Mungu atajalia mapenzi. Sawa? Atajalia nini? Mahaba. Sasa haya yanatoka kwa Allah kwa sababu ya matendo yenu mema. Achana hii ya kulishana chipsi. Sawa? Ya kuitana baby sijui nataka vocha. Hapana hayo. Hayo siku ukiishiwa watu wanakukimbia. Lakini haya mapenzi ya Mungu ni ya kiucha Mungu, anajua huyu amepata ni kwa ajili ya Allah na huyu amekosa ni kwa ajili ya Allah. Kwa sababu ndani yake kuna ucha Mungu, mtavumiliana. Naam, wapo wanawake wavumilivu katika ndoa zao, wamepata tu wanaume wasioeleweka, na wapo wanaume waliopata, yani wanawake waliopata bahati kwa wanaume wavumilivu, lakini mwanamke ndio kichaa. Sawa sawa? Hivyo pande zote hizi. Na tukasema mawadda ni mapenzi maalumu, hayapatikani katika maeneo mengine mengine isipokuwa yanapatikana katika vitu mahususi kama hivi ndoa, imani. Tukasoma aya, Mwenyezi Mungu anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul ayman wa ayyadahum bi ruhin minhum, mpaka mwisho wa aya, yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu. Wale mapenzi ya imani yameitwa mawadda. Sawa? La tajidu qauman, huwezi kuwakuta kuwapata watu yu'minuna billah. Suratu Mujadila mwishoni kabisa Mungu anaelezea kuhusu mawadda katika imani. Sawa? Yu'minuna billah, waliomwamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, wanafanya yani wanawapenda mapenzi ya mawadda wale wenye kumpinga Mungu na mtume. Unaona eh? Kumbe mawadda yanapatikana kwa waumini wenzako. Sawa? Mapenzi yanatakiwa mawadda yaende kwa Allah, sawa? Yaende kwa mtume, sawa? Yaende kwa waumini, sawa? Alafu mahaba ndiyo katika watu wengine. Hivi vitu vingine tunatakiwa tuvipende tu, lakini tusiwe na mawadda navyo. Mawadda ni mapenzi mazito yana watu walikubali kukata shingo za baba zao kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Watu walikubali kukatwa shingo, wakakatwa shingo zao fi sabilillah kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Wivu katika dini. Mawadda ni yale mapenzi yenye wivu wa ndani. Sawa? Sio unajua, sikiliza. Ukimkuta mke wako, sawa, amesimama tu barabarani hivi nani, unaona wivu unavyokuchukua. Kama yuko na mwanaume na nini amesimama, nani yule? Kwani umesimama? Unaona ni wivu ambao unaweza kupelekea kuleta hatari. Sawa? Yaani ni mapenzi maalumu ambayo ndani yake yana wivu, ghera. Sasa haya mapenzi haya ndio yanatakiwa yawe katika dini. Sawa? Haya mapenzi haya yawe kwa Mungu na Mtume. Haya mapenzi mawadda haya ndio yanatakiwa yawe kwa Waislamu wao kwa wao. Sawa? Lakini yasiende kwa wengine, kwa sababu ni mapenzi yana wivu mkali sana. Sasa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho huwa hawawafanyii mawadda wale ambao wenye kumpinga nani? Mungu na Mtume. Na hata kama ni wazazi wao, jamaa zao, ndugu zao, wake zao, familia zao, hawakubali. Sawa? Sababu ya Allah. Sawa? Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Nadhani tulikuwa tunajaribu kueleza hiyo tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathiru bikum alumam. Waqad ajma almuslimuna, wamekubaliana Waislamu ala mashru'iyyati nikah, juu ya mashrui ya ndoa. Inshallah tumeishia hapo. Tulikuwa tunafanya ufafanuzi baada ya kusoma Hatua ya kwanza tutakuja kuanza hapo baadaye. Mas'alatu thania, alhikmatu fi mashru'iyyati nikah, hekima katika kuwekwa kwake sheria ya ndoa. Mashrui yani ili jambo la ndoa hili, hekima yake nini kuwepo hii mashrui ya ndoa? Sawa, hekima yake nini? Ili ni darsa ambalo la baadaye kidogo, inshallah tutakuja kuliendeleza. Darasa muhimu sana, nimerejea kwa sababu ya tuzingatie. Nitakuja kukuuliza hapa, nitakuja kukuuliza unisomee. Tu pamoja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.